Mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa baraka na rehma, ni mwezi wa kuachwa huru na moto, ni mwezi wa kusamehewa, ni mwezi ambao kila mmoja hujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kadri awezavyo, Mola muumba wa mbingu na ardhi. Hali hiyo imekuwa ya tofauti kwa ndugu yetu, kaka yetu Dulla Makabila, msanii wa nyimbo za Singeli, ambaye kupitia akaunti yake ya Instagram amemwambia Mungu nisamehe, japo ni Ramadhani siwezi kuacha pesa, na nukuu, kila nikitaka kukataa show kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani, wenye show wanaongeza hela, nikiendelea kukataa asubuhi ikifika naombwa hela za futari. Mungu nisamehe, kipaji umenipa mwenyewe. Maneno hayo ameyaposti ndugu yetu, kaka yetu Dulla Makabila kupitia ukurasa wake wa Instagram, jambo ambalo ni dhahiri kuwa wakati wenzake wanajikurubisha kwa muumba mbingu na ardhi, yeye ameamua kukitumia kipaji chake vibaya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na kumwambia Mungu nisamehe, siwezi kuacha pesa japo ni ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni dhahiri kuwa kaka yetu kipenzi chetu Dulla Makabila yuko radhi kuendelea na show za mziki ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, ambao ndani yake mashetani wamefungiwa katika kufanya kazi za kuwapotosha waja wa Allah. Lakini kwa upande wa kaka yetu Dulla Makabila bado hali ni tete. Na haya ni maoni ya baadhi ya watumiaji wa mitandao ya kijamii ambao wamekutana na ujumbe huo. Kwa mfano, ukafia upo jukwani, utamweleza nini Mola wako? Huo ni mtego, hela zipo zitakuja tu. Kwa hiyo Mungu ana muda wa kuheshimiwa na ana muda wa kutoheshimiwa. Wewe nenda tu fanya cause usipofanya sasa hivi utafanya tu. Hivi kumbe kuna miezi ya kufanya show na kuna miezi ya kupumzika. Mbona kazi zote zinaruhusiwa hata mwezi wa Ramadhani kuzifanya? Hiyo kazi ambayo mwezi mtukufu wa Ramadhani huruhusiwi, basi ujue huruhusiwi miezi yote. Kwa mtazamo wako, je, Dulla Makabila yupo sahihi? Je, ungependa kumshauri nini? Weka ujumbe wako kwenye comment, pengine utamfikia na ikawa ni sababu ya yeye kubadilika. Asante, usiache kulike na kusubscribe chaneli yetu ya Khidma TV.